Asifiwe. Na neno langu litatoka katika Wakolosai 1:11. Wakolosai 1:11. Wakolosai 1:11. Amen. Wakolosai 1:11, kichwa cha neno ama somo langu ambalo tutajifunza mchana wa leo, nimepata kichwa cha habari: nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Utaandika hapo, nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Tutasoma hiyo Wakolosai 1:13 alafu na Waibrania 10:36. Wakolosai 1:13, alafu pia utatayarisha Waibrania hiyo 10:36. Waibrania 10:36. Nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Katika maisha Mungu atupe nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wameokoka ndio, lakini hawana nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Wameokoka ndio, wako katika wokovu ndio, lakini nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa hakuna. Na unakuta mtu kama huyo, kitu kidogo tu kikitokea ni rahisi kukata tamaa kwa sababu hana moyo wa kustahimili.
Amen.
Kitu kidogo tu kikitokea ni rahisi kuacha kuomba, na kitu kidogo tu kikitokea ni rahisi kuacha ibada. Kwa sababu gani? Hana nguvu ya kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tutapopita kwenye maji mengi hayataweza kugharikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unastahili uwe na moyo wa kustahimili, pamoja na kwamba tuna Yesu kwenye maisha yetu, pamoja na kwamba tumeokoka, pamoja na kwamba tuna Mungu kwenye maisha yetu. Watu wa Mungu, lazima tufike mahali tukubali tutakutana na changamoto. Lazima tufike mahali tukubali tutakutana na magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa si dawa ya kukimbia changamoto, si dawa ya kukata tamaa. Dawa sio unapokuwa katika changamoto unaanza kuuliza, kwa nini mimi Mungu? Kwa nini hili liwe langu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye anakuuliza, kama si lako ulikuwa unataka liwe la nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anauliza, kama si wewe ulikuwa unataka liwe la nani ama nani mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo sasa lazima ifike mahali kama mama aliokoka, kama kijana aliokoka, kama baba aliokoka, ukubali kwamba changamoto utakutana nazo, mapito utakutana nayo, magumu utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumeokoka ama hata kama tunamtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Hata wale huwa wanaonekana mambo kwao yako sawa, huwa kuna changamoto zao huwa wanapitia. Hata kama wale wanaonekana wako na kila kitu ndani ya nyumba, kama ni pesa wako na, yaani wako na kila hitaji, lakini huwa kuna mwiba wao, huwa wako na mwiba wao unaowadunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika Paulo, Paulo alikuwa ni mtumishi mkubwa, alikuwa anatumika, lakini Biblia inasema alikuwa na mwiba na akawa anaomba Mungu auondoe, lakini Mungu hakuweza kuondoa. Alimwambia, neema yangu inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema yangu inakutosha. Sasa lazima ujifunze kwa habari ya kuwa na moyo wa kustahimili, sababu tutakutana na changamoto, tutakutana na magumu. Hata kama tumeokoka, bado tutakutana na changamoto na tutakutana na magumu. Kwa hivyo jifunze kuwa na moyo wa kustahimili na moyo wenye nguvu ya kustahimili na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakolosai 1:11. Mnenaji mtumishi wangu anaweza kusomea Wakolosai 1:11.
Wakolosai 1:11 inasema hivi: mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo anaongea na kanisa la Wakolosai. Anawaambia Mungu awajalieni nguvu na uwezo ukiwezesha. Inasema hivi 11. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi na ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Huyu ni Paulo anaongea na kanisa la Wakolosai, anaombea Mungu awajalieni nguvu na uwezo wake mtukufu ili muweze kustahimili kila jambo kwa uvumilivu. Paulo anaombea Waebrania 10:36. Waebrania 10:36.
Waebrania 10:36 inasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Maana mnahitaji saburi. Rudia tena.
Maana
Oh, hatujapata sote. Amen. Pole, nimeenda mbio mbio. Amen. Amen. Tumepata? Amen. Ehe. Soma dada Elisa.
Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Inawapasa kuvumilia ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichowaahidi. Mnahitaji saburi ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate kile alichowaahidi. Biblia isingetuambia kwa habari ya kuvumilia na kuwa na nguvu ya kustahimili kama hatungekuwa tunakutana na changamoto, kama hatungekutana na magumu. Mungu alitangulia kujua tutakutana na changamoto, tutakutana na magumu, tutakutana na mapito. Ndiposa akasema tuwe na saburi, tuwe na moyo wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia isingetuambia kwa habari ya kuvumilia na kuwa na nguvu ya kustahimili kama kusingekuwa na changamoto ngumu ambazo ni za kuvumilia na kuwa na kustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya kuvumilia, kwa habari ya kustahimili. Kama kusingekuwa na jambo la kustahimili, basi Biblia ingesema tustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tufike mahali uwe aina ya Mkristo atakayekuwa na moyo wa kustahimili na moyo wa ushujaa, moyo wa kutovunjika moyo. Mkristo ambaye atakukutana na changamoto hataacha kuomba, hataacha kuja kanisani, hataacha kuja ibadani. Atakapokutana na magumu hataacha kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sababu mambo magumu tutakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Biblia inasema inawapasa kuvumilia ili mkisha kufanya mapenzi mpate kile alichoahidi. Unaona inazungumza kwa habari kile alichoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ili ninyi muweze kupata kile Mungu alichoahidi, kuna kitu cha uvumilivu lazima kiwepo. Ili upate kile Mungu alichokuahidia kwa ajili ya maisha yako, lazima kuwe kitu cha uvumilivu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate kile ambacho Mungu alichokuahidia kwa ajili ya huo uzao, lazima kuwe na moyo wenye nguvu wa kustahimili. Ili upate kile ambacho Jehova amekuahidia, lazima kuwe na neno la uvumilivu hata katika huduma. Lazima kuwe na moyo wa kustahimili, moyo wa kuvumilia, moyo wa saburi, wa kumngoja Bwana, moyo usiokata tamaa, moyo usioangalia nyuma, moyo unaoangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Biblia inasema ili uweze kupata kile Mungu alichoahidi, kuna kitu cha uvumilivu lazima kiwepo. Ni kwa ndoa lazima kiwepo, ni kwa kazi unaofanya lazima kuwe kitu cha uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Umekiona kwenye neno la Mungu, haimaanishi kitakuja tu ukiwa umelala usingizi mpaka uamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali penye ahadi ya Mungu ndio mahali penye vita pia. Mahali penye ahadi ya Mungu, hapo ndio kuna vita pia vya shetani. Anang'ang'ana ili usipate zile ahadi ambazo Mungu amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mahali penye ahadi ya Mungu ndio mahali penye upinzani pia. Mahali Mungu amekuahidi kitu, hapo ndio kunakuwa na upinzani pia. Bwana Yesu asifiwe. Na usipokuwa na moyo wa utulivu, moyo wa kustahimili, moyo wa ushujaa, utachoka kabla ahadi ya Mungu haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pia penye makusudi ya Mungu ndio mahali penye viambaza na kuta ambazo shetani anajaribu kuinua ili yale mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu yasiweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ili uweze kuona kile Mungu alichokuahidi, lazima kuwe na kitu cha kustahimili, lazima kuwe na kitu cha uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa sababu usipokuwa na moyo wa uvumilivu hakitaweza kutokea. Kutatokea mambo mengi ya kukatisha tamaa, kutatokea mambo mengi ya kuvunja moyo, kutatokea mambo mengi ya kukufanya hata uangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maishani kutatokea mambo mengi ya kuvunja moyo, katika huduma kutatokea mambo mengi ya kukuvunja moyo, lakini mchana wa leo nimekuja nikwambie, niambie Bwana akupe moyo wa kustahimili, ambie Bwana akupe moyo wa kuvumilia. Katika kuvumilia kuna ahadi ya Mungu itatimia. Katika kuvumilia kuna kubarikiwa, katika kustahimili kuna kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Lazima kuwe na nguvu ya kustahimili, sababu kutatokea upinzani, kutatokea mambo mengi ya kuvunja moyo, kutatokea mambo mengi ya kukatisha tamaa, kutatokea mambo mengi. Hata saa ingine utajiuliza maswali, kwa nini hili? Kwa nini linatokea hili? Lakini ambia Bwana akupe moyo wa kustahimili, akupe moyo wa kuvumilia, ili ahadi alizokuahidi zipate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nimekuja kunena na moyo wa mtu ambaye ameenda akakata tamaa, amekosa kustahimili. Ni katika maisha amekosa kustahimili, ni katika nyumba yako umekosa kustahimili, ni katika kazi umekosa kustahimili. Nimekuja nikwambie mchana wa leo ya kwamba kuwa na moyo wa kustahimili, kuwa na moyo wenye nguvu wa kustahimili, kuwa na moyo wa uvumilivu. Bado ahadi ya Bwana inakungoja, bado baraka za Bwana ziko pale pale zinakungoja. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, hata ukutane na magumu aina gani, hata ukutane na mapito aina gani, hata ukutane na magonjwa aina gani, kuwa na moyo wa kustahimili na moyo wa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Dada Elizabeth, turudie hilo neno la Waebrania 10:36. Bwana Yesu asifiwe. Nisome.
Waebrania 10:36. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawapasa kuvumilia, inakupasa kufanya mapenzi ya Mungu, inakupasa kuwa na saburi ili mkisha kuyafanya, inasema nini?
Yes. Ili kwamba mkisha mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Mkisha kuyafanya, Ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi aliyokuahidi.
Shujaa, hata kama nitakutana na changamoto gani, sitakata tamaa, sitaacha kumtumikia huyu Mungu. Hata kama nitakutana na makosa aina gani, mimi Julita sitaacha kumtumikia Mungu. Wewe mwana mhubiri utaacha kumtumikia Mungu, maana ametuahidi tukisha kuvumilia basi tutapata ahadi aliyotuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa nimekuwa mhubiri, nikawa najifundisha hili neno, nikasema kweli ni lazima tuvumilie, ni lazima tuwe na moyo wa kustahimili, wapendwa. Kwa sababu gani? Katika maisha unakutana na jambo ambalo ni la kushangaza, na kama utakuwa na moyo wa kustahimili, basi utaacha wokovu, utarudi nyuma, utaangalia kwingine. Lakini nashukuru Mungu mchana wa leo ametuambia inatupasa tuvumilie. Mama, kijana, mtoto ulioko hapa, inakupasa uvumilie. Wewe endelea kuvumilia tu, wewe endelea kustahimili tu. Wajapo kufanyia mabaya, wewe stahimili tu, wewe vumilia tu. Wajapo kunena mabaya, wewe vumilia tu. Wajapo kukataa, wewe vumilia tu. Maana kuna ahadi ambayo Mungu amekuandalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo ahadi, kunayo ahadi Mungu amekuandalia. Mungu ana mpango mwema na wewe. Usikate tamaa, usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunayo jambo nzuri Mungu anakuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna jambo nzuri ndio kuna changamoto. Mahali kuna jambo nzuri Bwana anakuandalia mbele, ndio kuna vita, ndio kuna mapito, ndio kuna misukosuko. Lakini nimekuja kukwambia, Bwana amesema inakupasa uvumilie, inakupasa uwe na moyo wa kustahimili, inapasa uwe na moyo wa utulivu, wa kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mapito yasikutoe katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa mhubiri, hata kama hujatendewa, endelea kungoja, endelea kuvumilia, endelea kumwita Bwana, endelea kuomba, endelea kumtumikia Bwana, endelea kumsifu Bwana katika hizo changamoto, endelea kumsifu Bwana, endelea kumwita Bwana, endelea kuomba, endelea kuvumilia, endelea kufunga, endelea, endelea mbele, endelea mbele, maana imekupasa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Imekupasa kuvumilia na kufanya, na ukisha kufanya mapenzi ya Mungu, ukisha kufanya mapenzi ya Mungu, basi alichowaahidi utakiona. Ukisha kufanya mapenzi